Naam, karibu sana katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara 2022 2023. Abeid Mziba Tekelo, nyota wa zamani wa Young Africans, ambaye ndiye kamishna wa mchezo huu, akiongoza jopo la wachezaji wa pande zote mbili. 11 mwaka 2022, mabao yakifungwa na Never Tigere na Nicholas Wadada kwa upande wa Ihefu, na kwa upande wa Coastal Union mabao yalifungwa na Mubarak Hamza. Bao moja lilifungwa na Mubarak Hamza. Alama 30 wako na 30 alama wako nazo Coastal Union. Na kikosi kwa upande wa Mangush Coastal Union, Mabad Maulid Mabadi mbele katika safu ya washambuliaji Mubarak Hamza. Ihefu langoni Bakari Fikirini, Nelson Okwa na Victor Akpan wa Nigeria wawili katika safu ya kiungo. Washambuliaji wa mwisho ni Yakuba Sonye raia wa Burkina Faso na Rafael Daudi Loti. Lakini pia kwa upande wa Ihefu nao ni John Simkoko pamoja na Zuberi Katwila, miongoni mwa timu zenye wanachama na mashabiki wengi pamoja nao Coastal Union Mangush. Karibu sana katika uwanja Mkwakwani. Amemtambuka upande wa pili Yakuba Sonye alitafuta boksi lilipo, ameingia ndani ya boksi Yakuba Sonye, Yakuba tena anaweka ndani huku anakosa, akitaka kujiweka wenyewe bado hatari, mpira unakwenda nje.
Lakini anacheza.
Never Tigere amesharuhusiwa tayari, amejaza ndani huku, cheza kwa kichwa, mpira umekwenda nje. Ya Nicholas Wadada ndani ya boksi ya 18, Wadada Nicholas Wadada anakataliwa tena. Mabad ameutenga mpira katika nafasi nzuri, Mubarak Hamza, Mubarak Hamza Ngamchia, Mubarak imekwenda nje, ni kona. Baruk mpira mrefu katika njia, Grayson Gwalala, Gerard Triple G ndani ya eneo la hatari, Mabad Vincent anakataliwa, unaondoshwa mbali zaidi tena. Mubarak Hamza amefanyiwa foul Gustafa Simon kutoka kwa Victor Akpan na anaonyeshwa kadi ya njano Victor Akpan. Coastal anapitishwa mpira mbele zaidi kwenye njia, lakini anakwenda kupress kwa nguvu. Vincent Bakari na amefanikiwa. Vincent Bakari anajaza ndani, Mabad! Unaweza ukasema Ihefu wamepotea Tanga. Ni Mubarak Hamza Ngamchia anaonyanyua mashabiki wa Mangush Coastal Union, miamba ya kabumbu kutoka Tanga, Coastal Region. Ihefu hawaamini wanachokiona. Ilikuwa ni cross nzuri imejazwa na aliyemalizia ni Mubarak Hamza Ngamchia, raia wa Cameroon, katika safu ya kiungo cha ushambuliaji cha Mangush Coastal Union. Red Fox ni Never Tigere anapitisha boli katika njia na madhambi yamefanyika, mwamuzi anasema ni foul. Madhambi yamefanyika. Never Tigere anapiga mpira unakataliwa na Feri Mulumbu. Imedhibitiwa mali Yakuba Sonye. Yakuba Sonye! Vincent. Hey. Kadi ya njano anaonyesha Never Tigere. Na peleka mali ile mbele Okwa Nelson Rafael Daudi Roti kabirisha tena mali katika half space. Nelson Okwa amekwenda chini. Mwamuzi anasema ni kona. Ni kona. Kona Mahundi Joseph. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika.
Karibu tena kwenye dakika 45 za kipindi cha pili kupata ukamilifu wa dakika 90 za mchezo huu kutoka hapa hapa Tanga. Bao 1-0, bao likifungwa na Mubarak Hamza Ngamchia, raia wa Kamerun, kwa kichwa safi kwelikweli, akiunganishia kutoka kwa Vincent Bakar. Hiki ni kipindi cha pili sasa, nini ambacho kinakwenda kutokea? Basi twende sako kwa bako. Jaribu kusogea tena, Yakuba Sonye amefanyiwa madhambi. Kia Rashid Juma Mtabwigwa, mpira wake umekwenda mbali. Flight level ya mwisho kabisa ya mpira wa miguu Tanzania, na mashabiki wake ni hawa hapa, anashangilia. Yupo shabiki maarufu wa Coastal na ndevu zake zile. Mara nyingi huwa anaonekana katika viwanja mbalimbali ambavyo Coastal wanakwenda kucheza. Utamuona Coastal ikiwa hapa Mkwakwani, utamuona pia FA. Yupo Ankali Juma Mgunda Ramadhani naye amekuja hapa na amekuja kuangalia game. Yuko pia na Steven Mguto. Rashid inajibiwa kwa kichwa. Joseph Mahundi. Mahundi Joseph alivyopiga Yahaya Mbegu. Mbegu Yahaya, jaribio lake limekwenda mbali. Ishara mabadiliko. Vincent Bakar anafanya mabadiliko akisindikizwa na Victor Akpan. Wote wamecheza Coastal Union msimu uliopita. Abad Grayson Golala, jaribio lake linakwenda nje, inakuwa ni Khatibu Ali Kombo. Hero. Na dakika 90 zimeisha za mchezo wa NBC Premier League. Ulikuwa ni mchezo wa kivumbi na jasho. Coastal Union wamesogea kutoka nafasi ya 11 mpaka nafasi ya 9 kwenye msimamo. Mashabiki wakishangilia. Mission yao ni kwamba Coastal Union sasa wapo alama 4 zaidi ukilinganisha na timu ambazo zipo katika nafasi ya kucheza playoff, maana kushuka daraja haiwezekani. Full time Ihefu 0 Coastal Union Mangush 1.